Ni taarifa ya ghafla ambayo imetokea, watu wengi wanajiuliza nini ambacho hasa kilimsibu mpaka yeye kufikia hatua ya kupata umauti.
Dada alikuwa aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi, na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio ambao nafikiri imepelekea umauti wake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi.
Kabisa.
Kama ulivyosikia hapo kwamba Dida Shaibu alikuwa akisumbuliwa na vidonda vya tumbo vilimpelekea kuweza kulazwa katika hospitali ya Muhimbili hapa katika jiji la Dar es Salaam. Huyo ni mtangazaji mwenzake katika kipindi cha Mashamshamu Idris Kitaa ameweza kububujikwa na majonzi makubwa kuondokewa kwa mwenzake huyo Dida Shaibu. Na hapa ni nyumbani kwa mama mzazi wa Dida Shaibu. Tayari jana usiku watu wameanza kufika kama unavyoona, mastaa mbalimbali ikiwemo watangazaji wenzake pamoja na ndugu marafiki wa karibu, wote wameweza kuungana hapo nyumbani kwa mama mzazi wa Dida Shaibu maeneo ya Shekilango hapa hapa jijini Dar es Salaam, kuendelea na maombolezo kwa ajili ya kuweza kufanya hatua za mwisho wa kwenda kuweka mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele. Huyu ndiye Dida Shaibu, alizaliwa mwaka 1982 na amefariki mwaka 2024 tarehe ya jana usiku. Taarifa hizi ziliweza kuzagaa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya mtangazaji Maulid Kitenge kuweza kuposti taarifa hiyo ya kifo na kuweza kuwashtua watu wengi sana. Pia Dida Shaibu ameweza kuacha mtoto wake wa kipekee kabisa, mtoto wa kwanza ambaye ndio huyo huyo mmoja anayefahamika kwa jina la Samira. So bana, hizi ni habari za kusikitisha sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii, katika tasnia ya habari, kuweza kuondokewa na Dida Shaibu, mtangazaji ambaye alikuwa ni mahiri sana katika utangazaji wake kupitia kipindi cha Mashamsham. Nadhani wengi kama unafahamu basi utakuwa unamjua vizuri Dida Shaibu, mbwembwe pamoja na vionjo mbalimbali katika utangazaji. Hebu angalia hapa tukio zima ambalo linaendelea huko nyumbani kwa Dida Shaibu, kwa mama yake huko maeneo ya Shekilango, mastaa walipofika kububujikwa na machozi kwa huzuni mkubwa ambao waweza kutokea kuondokewa na kipenzi chetu Dida Shaibu. Tazama kile ambacho kinaendelea jana usiku hapo nyumbani kwa mama mzazi wa Dida Shaibu.
Mimi namaliza juu, tuko sawa, tuko sawa. Eh? Nangalisha sana.
Punguza mwanga.
Huyo mshikaji kwa punguza. Hapo vipi?
Ni vilio pamoja na majonzi, kila mtu anamlilia Dida. Watu mbalimbali, mastaa kibao wameweza kujitokeza katika msiba wake huo ambao umeweza kutokea jana usiku, kuweza kufikwa na umauti huo katika hospitali ya Muhimbili. Na taarifa zingine inasemekana kwamba Dida pia alikuwa akisumbuliwa baadhi ya moyo na kupelekewa kulazwa katika hospitali hiyo ya Muhimbili hapa katika jiji la Dar es Salaam. Dida kiukweli Kuwaliza watu wengi sana ikiwemo bosi wake huyu msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz jana pia usiku aliweza kushare posti akiwa anamwaga machozi kuweza kusikitika kwa kile ambacho kimeweza kutokea, kuondokewa na mtangazaji wake huyo mahiri kabisa Dida Shaibu katika kipindi cha Mashamshamu. Kama unavyoona hapa, hii ni posti ya Diamond Platnumz ambayo jana usiku aliweza kushare baada ya kuweza kupata taarifa hiyo nzito ya mtangazaji wake huyo Dida Shaibu kuweza kuondoka duniani na kuweza kushare posti hii akiwa anaonyesha kwamba yale ambayo yametokea kiukweli yamemuumiza sana, japokuwa hayupo hapa nchini, lakini ameweza kufikwa na majonzi mazito sana kuondokewa kwa mtangazaji wake huyo Dida Shaibu. Mastaa mbalimbali wameendelea kutoa salamu za rambirambi kuweza kutoa pole kwa familia ya Dida Shaibu. Pia hata ZUCHU na yeye aliweza kushare posti huko katika mitandao ya kijamii akiwa anatoa pole pamoja na kuweza kusikitika sana kuondokewa kwa rafiki yake Dida Shaibu ambaye walikuwa ni miongoni mwa watangazaji mahiri sana kupitia kipindi cha Mashamshamu. Kipindi cha Mashamshamu kilikuwa kina watangazaji watatu. Alikuwepo Dida Shaibu, alikuwepo Juma Lokole na alikuwepo Idris Kitaa. Wote hawa watatu waliweza kukinogesha hicho kipindi na kukifanya kiwe bora zaidi kuweza kufuatiliwa na mashabiki wengi sana katika mitandao ya kijamii. Hii hapa ni posti ya ZUCHU, na yeye pia ameweza kufikwa na majonzi mazito kuondokewa kwa mtangazaji huyo Dida Shaibu. ZUCHU naye pia ameweza kufikwa na majonzi hayo mazito kwa sababu naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wa karibu sana kwa Dida Shaibu. Pia alikuwa mume wake wa ndoa miaka ya zamani, na yeye hajashindwa kujizuia, ameweza kutoa ujumbe mzito kuweza kuonekana kwamba kifo cha Dida naye pia kimeweza kumgusa, kimeweza kumliza baada tu ya kuweza kupata taarifa hizo katika mitandao ya kijamii kwamba Dida Shaibu hatuko naye tena, ametuacha duniani na yeye ametangulia mbele ya haki. Pia hata Harmonize ameonyeshwa kuguswa na kifo cha Dida, na yeye pia ameweza kushare katika Insta story yake kuweza kuonyesha kwamba kile ambacho kimetokea anaungana kwa pamoja katika kipindi hichi kizito ambacho kimeweza kutokea haswa kwa familia ya Dida kuweza kumpoteza mpendwa wao huyo ambaye waliweza kumpenda sana. Harmonize pia na yeye ameweza kutoa ya moyoni. Hawa hapa ndio waliokuwa pamoja katika kipindi cha Mashamshamu, alikuwa ni Juma Lokole, Dida Shaibu pamoja na Idris Kitaa na DJ ambaye walikuwa pamoja katika hichi kipindi ambacho walikuwa kikiendesha huko Wasafi TV katika kipindi cha Mashamshamu kuweza kuondokewa na mmoja wao ambaye ni Dida Shaibu huyu ambaye kwa sasa hatuko naye duniani, ameweza kutotoka ghafla jana usiku. Taarifa hizo ambazo ziliweza kuenea sana katika mitandao ya kijamii. Hizi hapa ni posti pamoja na picha mbalimbali ambazo zimeendelea kuonekana katika mitandao ya kijamii jana usiku, watu kuweza kufika haraka sana hapo nyumbani kwa Dida Shaibu, nyumbani kwa mama yake huyo maeneo ya Shekilango, kwenda kuungana kwa pamoja na ndugu wa karibu na maombolezo haya makubwa kuondokewa na mtangazaji mpendwa kabisa wa Wasafi TV Dida Shaibu. Dida Shaibu ameacha mtoto mmoja kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mtoto wake huyo ni mmoja tu ambaye anafahamika kwa jina la Samira. Kama unavyomuona hapo, yuko pamoja na mtoto wake huyo kipenzi. Mtoto huyu kwa sasa kiukweli haielezeki yale machungu ambayo anapitia kuondokewa na mama yake huyo kipenzi. Kweli inasikitisha sana, inahuzunisha sana kwa taarifa hii ambayo kwa sasa imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, kuondokewa kwa mtangazaji mpendwa kabisa, mwanahabari ambaye aliweza kuitikisa tasnia ya habari Dida Shaibu kupitia kipindi chake cha Mashamshamu huko Wasafi TV. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kazi ya Mola haina makosa. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii.